Mbele Game Film Tanzania Limited Production. The Long Road ni filamu bora barani Afrika inayoelezea visa vya kweli vinavyoendelea kutokea katika jamii. The Long Road.
Chinja ndo dawa yao. Wewe. Safi kabisa.
Nini kilichowatenganisha The Long Road?
Hii naomba isivuje. Ikivuja hii siri, tuko sisi watu watatu. Ikivuja siri wote mtarudi humu. Si mnanijua kama kawaida yangu. Kwa sababu dawa ya kiburi ni jeuri. Mimi nawaambia.
Oje. Hapa tunatoka kweli ndugu yangu leo?
Hapa tunatoka dakika chache sana.
Basi unajua jioni yenyewe game mida saa 10. Wewe tupige pige basi.
Poa.
Hapa pale kote kwa ile. Chapu unajua?
Oya. Blandi. Blandi. Oh. Penda choro chako iko hapo kinakuja.
D. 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 Samahani mara moja.
Bila samani.
Na maongezi na wewe. Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi mzima.
Samahani kwa usumbufu kama nitakuwa nimekukosea au kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Lakini D, unajua ni muda mrefu. Kila siku naishia tu nitakujibu, nitakujibu, lakini sio ni majibu yote mazuri kutoka kwako. Cute, shida ni nini mama? Lakini kikubwa ninachoshangaa haukunijibu chochote kulingana na hisia zangu. D, nakupenda sana na sijui nikwambieje mpaka wewe uamini au utambue kama mimi kweli nakupenda na nina mapenzi ya dhati na wewe. Cute, zitambue hisia zangu kwako. Nami pia ni binadamu, nina mapungufu yangu, lakini isiwe sababu cha wewe ukachukulia madhaifu yangu kwa makosa yako. Nakupenda sana Bi Cute.
Tatizo lako bado unataka mambo haraka haraka. Sio kwamba sikupendi na sio kwamba sithamini hisia zako. Nakupenda sana tu. Lakini kama kweli unanipenda, kwa nini usije nyumbani? Maana mimi naishi na mamangu mdogo na ndiye ananiangalia kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kama kweli wewe unanipenda, basi naomba njoo nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila siwezi kuja nyumbani pasipokuwa na makubaliano yetu kati yangu mimi na wewe. Maana tukishajenga nguzo yetu kati yangu mimi na wewe, ndio tunatengeneza power Kufika mpaka huko kwa wazazi unapopasemea wewe. Cute. Unafikiri bila kujenga msingi hiyo nyumba itainukaje? Mimi nakuomba nikubalie kwanza ombi langu tafadhali.
Blandi, Blandi, nimekuelewa. Sio kwamba sitambui upendo wako kwangu. Najua hisia zako juu yangu. Ndio maana nikakwambia tukofike nyumbani. Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana tu. Lakini mapenzi yetu mimi sitaki yawe vichochoroni. Mimi nataka mimi na tuwe halali. Kwa nilikuwa nakuomba njoo nyumbani.
Mimi nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka. Lakini nina ombi moja tu kwako.
Ombi gani tena hilo?
Upo tayari kuwa na mimi?
Ndio, nipo tayari.
We Blandi, vipi sasa? Maongezi gani yasoisha hayo? Karibu hapa tuje tumalize kazi ya watu tuweze kuondoka.
Nakuja namalizia maongezi blaza.
Fanya hivyo, bosi hawezi akatoa hela kama kazi haijaenda. Tutakuwa tunafanya mavurugala na mpira unatukosa. Kumbuka game la leo ni kali.
Sawa. Waje?
Hey.
Wanaishi hapa mwanangu.
Safi sana, vipi naona ushafanikiwa?
Ah, kidogo kidogo kaka.
Ah, kama vipi tutoe barua basi.
Di, nakupenda sana. Na sijui nikwambieje mpaka wewe uamini au utambue kama mimi kweli nakupenda na nina mapenzi ya dhati na wewe. Cute. Zitambue hisia zangu kwako. Nami pia ni binadamu, nina mapungufu yangu, lakini isiwe sababu cha wewe ukachukulia madhaifu yangu kwa makosa yako.
Dikute. Dikute.
We Dikute!
Mama mdogo.
Nakuita mimi unisikii kwa nini? Una mawazo gani wewe mwanangu?
Hamna mama mdogo, kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani hilo mwanangu linalokusumbua mpaka linakuweka kwenye mawazo kiasi hicho? Haya, njoo basi mwanangu uje uniambie. Haya, niambie mwanangu kinachokusumbua.
Kiukweli mama mdogo, mimi kuna mtu huwa ananisumbua sana hapa kijijini. Anasema kuwa ananipenda. Yaani kiufupi sina raha mdogo, maana kila ninapoenda nakutana naye. Na hata ulivyonituma dukani pia nimekutana naye. Neno lake hilo hilo moja, kuwa ananipenda. Hilo ni tatizo kubwa ambalo mimi linanifanya nakuwa kwenye hali hii niliyokutana naye.
Pole mwanangu. Na huyo anayekusumbua ni nani huyo?
Blandi mama mdogo.
Blandi? Blandi huyo unayemjua mimi au Blandi ipi?
Ndio Blandi huyo huyo kijijini kwetu.
Kwa hiyo umempa jibu gani? Umemkubalia au umemkatalia?
Mama mdogo.
Mama mdogo nini? Umemkubalia au umemkatalia?
Mama mdogo nimemkubalia.
Umemkubalia?
Ndio mama mdogo, kwani kuna ubaya gani?
Sawa.
Oa Blandi. Blandi. Oa Blandi. Oa Blandi. Oa Blandi. Mbona ujifungia ndani saa hizi?
Ah. Vipi?
Kama kawa njoo mwanangu tuongee bwana. Mbona ujifungia ndani mwanangu vipi? Vipi? Kama ndani. Mbona ujifungia fungia saa hizi unaumwa?
Unajua mwanangu, jana nikupigia simu asubuhi. Tukapiga ile kazi kule yule mzee.
Ah.
Sababu kusema huna muda nikaenda na Jay.
Baridi mwanangu, mimi muda mbona niingie kijiweni kwanza.
Mbona mapema sana.
Muda huo si umejifungia ndani hadi saa hizi unategemea nini sasa mwanangu?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tuondoke kama vipi?
Fresh basi, mimi nitakukuta hapo, ngoja basi nijimwagie maji kidogo.
Baridi.
Si hapo hapo kati kwa mzee nani?
Hapo hapo kati.
Utanistua basi kama watu watajaa.
Usiumbe.
Hamna, nataka nipiga maji tu chapo.
Poa poa.
Samir! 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 Na imani unajua nilichokuitia. Sasa huu ndo muda sahihi wa kwenda kukifanya.
Ndiyo mama.
Basi natosha.
Wewe usijali. Yaani hapo chapo tu. Watu si wamejaa kwenye draft. Wanafunga mlango hapo. Nakuja basi chapo. Ah.
Wewe si ndio Blandi? Sasa nimekuja kukuonya. Sitaki umfuatilie mwanangu. Endapo nikikuona tena unamfuatilia mwanangu, nitakuja kufanya kitu kibaya. Tumeelewana?
Samahani kakaangu. Mambo vipi?
Nipo hapa.
Mzima.
Mimi niko good.
Samahani.
Yeah.
Nilikuwa na shida na Blandi.
Blandi. Blandi unaweza ukampata pale maskani anaposhinda shinda vijana
Maskani ndo wapi?
Pale uwanjani pale wanaposhindaga shindaga vijana pale jioni pale.
Kwa hiyo nikienda naweza nikamkuta.
Pale unaweza ukamkuta au kama ukimkosa pale kwa mzee Tumbo Tumbo si unapajua?
Eh, napajua.
Basi ukifika pale utapapata tu. Ukiulizia tu pale yani hapo hapo.
Haya, sawa kaka. Asante.
Asante na wewe, karibu tena.
Wa mablaza, yani mimi mapenzi yananisumbua kinoma. Sema ndio hiyo. Niwape laza. Eh?
Oh, toa laza. Benzema.
Oya.
Oh, tia laza mdogo wangu. Oh, mdogo wangu Benzema.
Baridi.
Au sio? Sawa.
Mimi sina utajiri wa pesa na utajiri wa chini chini, maji yake kata kama jembe lake mpindu, sijokaniacha ifu yangu duni, mwenzo kateseka, maisha yakawa tafalani, sina pesa sina gari, na Mungu kanijalia kipaji cha kutapata kipenzi, usijali mana maisha wala hata kula wali nyama sio binadamu, riziki anatoa Maulana, ipo siku nitapata, siwaze shinu na napenda maisha kujidai sio binadamu, riziki anatoa Maulana, ipo siku nitapata, siwaze shinu na napenda maisha kujidai, vumilia na siku utaenjoy zako za mtumba kadukani uvai oi, ukiniacha mimi nitabaki oi oi.
Sure. Oyo, umetisha Benzema.
Bibi oya oya we Landi Melody nakubali sema ndo hivyo mapenzi ile.
Benzema. Nimekubali mdogo wangu. Au sio? Sema nakubali, nakubali, nakubali mwanangu.
Kwa maskani kuna vipaji kinoma, sema maisha ndio hivyo tu anatuzingua mwanangu.
Ni mwanangu Maugado. Sema nini ndugu zangu? Wenyewe wanangu muda wote na saa yote tunaweza tukampokea mgeni, au sio?
Gani?
Eh?
Gani?
Kuna mtoto mmoja mkali sana. Anakaa bondeni hapo. Sijui mnamjua nyinyi.
Wapi hiyo?
Hapo kati hapo anaitwa D Cute. Kama mnamjua, sijui anakaa bondeni kwa mama nani sijui hapo.
Hapo bondeni kwa huyo bibi.
Ah, nakapo kati hapo shampata.
Bi nani huyo? Bi ana kitu vitu chake kimoja kidogo dogo hivi, mwingine ndo huyo mkubwa. Bi nani?
Ah, Bibi Milambo huyo.
Bi Milambo hapo.
Ah, shampata huyo. Bibi Milambo huyo. Ah, bibi mchawi kinoma, yaani mtaani mtaa mzima anaogopeka huyo. Yaani usijaribu hata kidogo huyo yani.